Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye YouTube channel yetu, tukiendelea kujuza habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Nipende kukaribisha kwenye dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kuhusu klabu ya Young African. Wakati klabu hiyo wakiendelea kuimarisha kikosi chao kwa msimu wa 2020-2021 kwa kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji wa kimataifa lakini pia na wachezaji wa kitaifa. Tumeona wanaendelea kuboresha kikosi chao mara baada ya kuachana na wachezaji wengi ambao wasiopungua 16 ambao waliwatumikia kwa msimu uliopita, msimu wa 2019-2020. Taarifa mpya ndani ya klabu ya Young African ni kwamba kuwa beki wao mkongwe KELVIN YONDANI anaweza kurejeshwa kikosini mara baada ya kuanza mazungumzo mapya na uongozi wa Yanga. Yondani na Juma Abdul walikuwa katika mpango wa kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao. Hata hivyo, wachezaji hao waligomea ofa walizopewa awali, hivyo kuruhusiwa watafute changamoto mahali pengine. Inaelezwa kuwa Yondani amefungua mazungumzo mapya na mabosi wa Yanga, hivyo upo uwezekano wa kurejeshwa kikosini. Bado siku 8 tu dirisha la usajili linaweza kufungwa, na inaonekana wakongwe hao hawajapata ofa nono zaidi ya zile walizokuwa wamepewa na Yanga. Mkongomani PAPY SHISHIMBI naye inaelezwa kuwa aliangukia viongozi wa Yanga akiwa tayari kusaini mkataba aliyokuwa amepewa awali. Hata hivyo, ujio wa Mukoko Tonombe umefuta rasmi uwezekano wa nahodha huyo wa zamani kufikiriwa upya. Shishimbi tayari ameondoka nchini na kurejea kwao Kongo, na baada ya kutoswa na klabu ya Simba iliyokuwa akitumia kutaka dau kubwa. Mambo ni moto, mambo ni faa. Atumie ile ngao ya kuhitajika na Simba ili Yanga aweze kumuongezea dau. Hapa niseme ndio tabia za wachezaji wa nje. Yaani anakuja labda hapa Tanzania, ikitokea klabu ambayo inaonyesha dalili za kumhitaji, basi anaanza kusema anaondoka ili nyie muweze kuwa na wasiwasi, muweze kumuongezea pesa asiweze kwenda kokote. So hiyo ndio tabia ambayo alionyesha Shishimbi aliyekuwa captain wa klabu Young African kwa misimu ambayo imepita. So Simba nao hawakumsajili, lakini pia na klabu Young African wakaona ni mchezaji ambaye ameonekana msumbufu, lakini pia mtovu wa nidhamu, mtu ambaye ameweza kwenda ndivyo sivyo, wakaamua kuachana naye. Mara baada ya Shishimbi kuachana na Yanga, lakini na pia na Yanga kuachana na Shishimbi, lakini Simba hawakuweza kumsajili. Na tukiangalia kwa KELVIN YONDANI naye, lakini pia na Juma Abdul, mara baada ya kuikataa ofa ya kwanza ya Yanga nao wakakosa. Tunaambia kwamba klabu Young Africa lakini pia na KELVIN YONDANI wamerudi kwenye mazungumzo, na KELVIN YONDANI ndiye aliyeweza kuwafuata na kusema kwamba atajirekebisha mambo yote aliyoyafanya ikiwemo utovu wa nidhamu, vyote ataweza kurekebisha, lakini viongozi wamfikirie upya. So wako kwenye mazungumzo, huenda KELVIN YONDANI beki kisiki tunamuitaga kitasa, kitasa wa Kijerumani, ukaona anarejea tena kikosini akaendelea kuitumikia klabu Young African kwa msimu wa 2020-2021. Hizo ni taarifa ambazo zipo ndani ya klabu Young African kuhusu hawa wachezaji watatu akiwemo PAPY SHISHIMBI aliyekuwa kiungo, lakini pia na Juma Abdul, huku pia na KELVIN YONDANI. PAPY SHISHIMBI kwa sasa asharudi nchini kwao, nchi ya Kongo, mara baada ya kushawishiwa vikali na Simba, mara baada ya yeye kuamua kuendelea kuwatengenezea Yanga mazingira wamuongeze pesa, na Yanga wakakataa kumuongezea pesa. Hata hivyo Yanga wakaamua kuachana naye, lakini Simba nao hawakumsajili, kwamba kwa sababu ya uwezo wake ambao nao KELVIN YONDANI huenda akarudishwa ndani ya klabu Young African na akaendelea kuitumikia kwa msimu wa 2020-2021. Juu ya taarifa hii, je, utakuwa na maoni gani? Unaweza kushare maoni yako kwenye pana comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.